Sasa hii hapa nyingine tena. Hii ya leo inaanza, kuna mwanamke yuko anaota, na kwenye ndoto anamuona dada yake wa kuzaliwa naye anataka kumuua. Anapiga kelele sana ili amhurumie, lakini ni ndoto tu. Hii ndoto imekuwa inamwijia mara kwa mara. Sasa huyu mama aliyekuwa anaota kwamba dada yake anataka kumuua, jina lake anaitwa Constance. Ana mtoto mmoja wa kiume ambaye jina lake anaitwa Okezie. Sasa wote wawili wanafanya kazi kwenye hoteli moja. Yaani mama anafanya kazi kama mfanya usafi, halafu mwanaye ni mlinzi. Sasa kumbe sheria za hii hoteli hairuhusiwi watu wawili kutoka kwenye familia moja wote kufanya kazi kwenye hii hoteli, na kwa maana hiyo walikuwa wamevunja sheria ya kazi. Kwa hiyo wote wawili leo walifukuzwa kazi. Ilikuwa ni jambo la kusikitisha sana kwao, kwa sababu kiukweli maisha yao ni magumu sana, lakini hawana namna ya kufanya. Sasa wakiwa wanaondoka eneo hilo kuelekea nyumbani, ghafla wanakutana na huyu mwanamke mwingine ambaye jina lake anaitwa Ijeoma. Sasa huyu ni dada yake Constance na ndio mtu ambaye Constance amekuwa akimuota mara kwa mara kwamba anataka kumuua. Constance anatoa macho pale kama ameona mzimu vile, lakini hakuna anayemsemesha mwenzake. Ijeoma anaingia kwenye gari lake la kifahari na anaondoka zake. Sasa utashangaa kwamba kwa nini Ijeoma ana maisha mazuri sana lakini hawezi kumsaidia Okezie na mama yake. Sasa wakifika nyumbani, inabidi Constance amwelezee mwanaye kwamba kwa nini yeye na dada yake hawapatani, na hapo anaanza kumuonyesha picha za zamani huku akimwelezea story. Sasa zamani yeye na dada yake walikuwa wanapatana sana, na yeye alikuwa ameolewa, halafu dada yake anaishi nje ya nchi. Sasa siku moja wakati wa likizo, Ijeoma alikuja kuwatembelea. Kila kitu kilikuwa sawa, lakini amini usiamini, hapo ndo matatizo yote yalianzia. Mume wa Constance alikuwa na tamaa sana, na baada ya kumwona Ijeoma akamtamani. Na cha kushangaza ni kwamba mume wa Constance na Ijeoma walianza kufanya mapenzi ndani ya nyumba hiyo hiyo, na Constance alijua kila kitu. Lakini kama haitoshi, baada ya mume wa Constance kunogewa, aliamua kumfukuza kabisa mke wake ili abaki na Ijeoma. Na hapo ndio Constance alikutana na maisha ya tabu sana, kwa sababu wakati anafukuzwa alikuwa tayari ni mjamzito. Tangu siku hiyo hakurudia tena kumwona mume wake wala dada yake, lakini siku zote alikuwa anawachukia sana kwa walichomfanyia. Hiyo chuki haikuishia kwa mama peke yake, Okezie naye aliibeba. Siku zote alikuwa anamchukia sana baba yake pamoja na dada wa mama yake, kwa sababu anaamini kwamba kama hayo yasingetokea basi wasingepitia maisha magumu ambayo wamepitia. Upande wa pili kuna mrembo anaitwa Charlotte. Yeye ni mwanasaikolojia na hapa yuko ofisini kwake anapanga mafaili yake. Muda sio mrefu anakuja rafiki yake ambaye pia ni mteja wake. Huyu anaitwa May na leo amekuja na mzuka sana. Sasa May Kiingereza chake sio kizuri sana, lakini leo amekuja na furaha sana. Anasema amepata mtu kumfundisha Kiingereza, lakini kwa sababu hataki kujichosha atakuwa anajifunza siku moja tu kwa wiki, na hiyo itakuwa ni kwa dakika 10 tu. Hiyo ni ili asichoke. Charlotte anabaki anashangaa kwamba huyu anataka kusoma au ni utani huu. Muda sio mrefu Charlotte anapata mteja. Miongoni mwa biashara anazozifanya ni kubeba mizigo ya watu kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo haraka anatoka ili kwenda kuangalia biashara yake. Sasa kumbe aliyemuita ni Okezie, na hapo alipo hana mzigo wowote. May akiuliza mzigo uko wapi, mwamba anasema kwamba alikuwa hana hela ya kurequest gari ya kubeba abiria, badala yake akaona request gari ya kubeba kifurushi kwa sababu yenyewe sio bei kubwa sana. May kusikia hivyo akawaka. Yani May ana hasira vibaya mno. Sasa kumbe siku hiyo Okezie alikuwa anakwenda kwenye interview, na baada ya kutoka huko bahati nzuri akapata kazi. Akarudi nyumbani kwa furaha sana na kumwambia mama yake kwamba amepata kazi. Sasa wote wana furaha sana kwa sababu wanaamini sasa maisha yao yanakwenda kubadilika. Siku inayofuata Okezie anakwenda kuripoti kazini. Akifika anakutana na wafanyakazi wenzake. Huyu ni Amy na huyu ni Evie. Sasa baada ya kumuona tu Evie akaanza kumtamani. Muda sio mrefu Amy naye anaingia. Kumbe na yeye anafanya kazi ofisi ile ile. Akimuona Okezie anashangaa sana, hakutegemea kabisa kwamba ipo siku watafanya kazi ofisi moja. Sasa kumbe Nemi na May wako kwenye mahusiano. May anampenda sana Nemi, lakini mwamba hamkubali kivile. Nemi anamwambia Okezie kwamba anatumia kwa sasa hivi, akichoka ataenda kwa mwingine. Okezie naye anamuunga mkono kwamba hao ni viburudisho vyetu. Kusikia hivyo Nemi anafurahi sana kwa sababu anaona amepata mtu ambaye watakuwa wanaelewana. Sasa kama nilivyokuambia, Ivy anamtaka Okezie. Muda wa lunch anakuja na msosi amemletea Okezie, lakini mwamba anaukataa ule msosi, alafu anamkazia balaa, anamwambia yeye endelee na maisha yake. Ivy anaondoka kwa aibu kwenda kuendelea na kazi zake. Sasa Okezie anampenda sana mama yake na siku zote yeye ndio anayemhudumia kwa kila kitu. Sasa leo pia Constance akiwa amelala anaota ndoto ile ile dada yake akiwa anataka kumuua. Anashtuka akiwa na wasiwasi sana, lakini Okezie anamwambia asiwe na Wasiwasi, hiyo ni ndoto tu na itapita. Jamaa anatoka ili aende kazini, lakini kwa bahati nzuri njiani anakutana na May, kwa hiyo anampa lifti, wanaenda wote kazini. Taratibu ukaribu wao unaongezeka, wanasahau kabisa namna walivyokutana siku ya kwanza kwa ugomvi. Sasa wakiwa kazini, baada ya kikao, wote wakawa wanampongeza sana Okezie kwa sababu ya idea nzuri anazozitoa kazini. May naye akaanza kuongea na Kiingereza chake kibovu, na hapo ndio Nemi akamkatisha akamwambia, wewe huna akili timamu, tukizungumza wewe hufai kabisa kuongea kwa sababu ukiongea unanitia aibu. Ile kitu ilimuuma sana May, akaondoka na kwenda zake nje. Ilibidi Okezie amfate na kuanza kumbembeleza kwamba mambo mengine haina haja ya kuyaweka moyoni. Sasa hivi naye anaendelea kupambania penzi lake. Leo akamfuata Okezie mpaka nyumbani kwao, anamwambia amemletea chakula, lakini jamaa hataki chochote. Kabla hajamfukuza, mama yake Okezie akaja, na baada ya kuona kwa mara ya kwanza msichana mrembo amekuja nyumbani kwao, akamkaribisha vizuri sana. Sasa baada ya kufanya kazi kwa miezi kadhaa kwenye ile ofisi, maisha ya Okezie yalibadilika sana kiasi kwamba alikuwa na uwezo wa kununua nyumba nzuri sana. Leo aliwaalika wafanyakazi wenzake nyumbani kwake ili washerekee mafanikio ambayo wameyapata. Sasa wakiwa pale wanaenjoy maisha, muda sio mrefu Nemi anapigiwa simu na manager, anaambiwa kwamba wameipata ripoti aliyoipeleka jana, lakini hiyo jana yenyewe yeye hakwenda kazini. Na hapo ndio anamuuliza May kama kuna kitu amefanya. May naye anasema kwamba alimsaidia kuandika ripoti kwa sababu siku hiyo hakwenda kazini. Cha kushangaza, badala ya kumshukuru, Mwamba anakasirika sana, anamfokea sana kwamba hata siku moja asirudie kufanya chochote kinachomhusu. Lakini leo May naye akaamua kumtolea uvivu, akamwambia amekuwa anamsaidia kwa vitu vingi, lakini siku zote anamdharau, na hiyo kitu inasababisha uhusiano unavunjika pale pale. Sasa baada ya kuona kwamba May anahangaika sana na Kiingereza, Okezie atamwambia atamfundisha bure kabisa, lakini May naye anasema kwamba atakubali kufundishwa kwa sharti moja. Akasema kwamba anamuona kabisa Okezie hayuko sawa, kwa hiyo anataka mpeleke kwa mwanasaikolojia ili akasaidiwe. Kama akikubali kwenda, basi na yeye atakubali kufundishwa. Okezie inabidi akubali tu kwa sababu hana namna. Sasa May anampeleka Okezie mpaka kwa Charlotte na moja kwa moja wanaanza kuzungumza. Mwanzoni Mwamba alikuwa mgumu sana kuongea kwa sababu hajazoea, lakini baadaye akafungua moyo na kusema kila kitu, hasa hasa ugomvi ambao umeendelea kwa miaka kati ya mama yake na mama yake mdogo. Kadri siku zinavyozidi kwenda, Okezie alikuwa anabadilika, ile chuki ilianza kupungua, akaanza kuwa mtu wa furaha tena, na hiyo yote ni kwa sababu ya msaada aliyopewa na Charlotte. Sasa leo baada ya kumaliza kipindi, Okezie akamwomba Charlotte watoke out. Kwa hiyo wakatoka, wakawa wanakunywa wine huku wanapiga story. Jamaa akaanza kumnywesha wine pale, maana yake ukaribu unazidi kuongezeka. Tayari kuna hisia za kimapenzi kati ya hawa wawili, jambo ambalo halijawahi kutokea kabisa kwa Okezie. Sasa kumbe Ivy na May wote wanamtaka Okezie. Leo usiku wote wawili wanakuja nyumbani, wanamgombania Okezie, wakawa wanamlazimisha pale achague kati ya May na Ivy, yeye anamtaka nani? Sasa kati ya wote wawili jamaa hamtaki hata mmoja, yeye tayari hisia ziko kwa Charlotte. Na taratibu jamaa akawa anamuwaza sana. Sasa baada ya kujiridhisha kwamba anampenda sana huyu mwanamke, leo akaamua kumfuata ofisini kwake na akamwambia ukweli kabisa kwamba hapa break hazikabi, na kiukweli Charlotte naye tayari kwa ameshampenda. Kwa hiyo hapo ndo penzi linaanzia. Sasa baada ya kuvunja amri ya sita mara kadhaa, Mwamba akaona ni bora akajitambulisha nyumbani kwa kina Charlotte, na hapo ndio mambo yanaharibika baada ya kugundua kwamba mama yake Charlotte ndio yule yule dada yake Costanza. Maana yake Okezie na Charlotte ni mtu na dada yake. Costanza na dada yake wanaanza kugombana kama kawaida, na kwa hasira Ijeoma anaamua kuwafukuza pale nyumbani. Sasa kwa mambo ambayo Okezie na Charlotte wamefanya, wanaona ni kama wameingiza laana kwenye familia. Charlotte ana hasira sana, amekasirika kwa sababu wazazi wake walimficha kuhusu ndugu yake. Kwa hiyo hata mama yake akimpigia simu alikuwa hapokei. Leo baada ya kutoka kazini, mama yake akaamua kumwambia ukweli, na hapo ndo aliambiwa kwamba yeye sio mama yake wa kumzaa. Mama yake halisi alifariki wakati anajifungua, ila yeye ni mama yake wa kumlea tu, na alianza kumlea baada ya mama yake Charlotte kufariki na yeye kuolewa na baba yake Charlotte. Hiyo kidogo inarahisisha mambo. Upande huu Okezie stress zimemjaa, mawazo ni mengi sana, kwa sababu kiukweli alikuwa amempenda sana Charlotte. Charlotte ilibidi amfuate Okezie nyumbani kwake na kumwambia kwamba kwa sasa wao sio ndugu, kwa hiyo wanaweza tu kuendelea na mipango yao. Lakini kumbe Mwamba amebadilisha kabisa mawazo, anasema hawezi kabisa kuoa kwenye familia ambayo walimuumiza sana mama yake. Kwa hiyo kuanzia sasa uhusiano umeisha. Charlotte anaanza kulia sana kwa sababu kiukweli tayari penzi limeshamkolea. Sasa baada ya siku kadhaa ilibidi Okezie na familia yake waje kujaribu kuomba msamaha kwa kina Costanza ili waone kama wanaweza kuliokoa hili penzi. Sasa na hapo ndo tunafahamu ukweli kwamba Costanza alikuwa na tabia ya kumruhusu mume wake kulala na wanawake wengine, na hata Ijeoma alivyokuja yeye mwenyewe Costanza ndio alimruhusu.
Mume wake alale na mdogo wake kwa makubaliano kwamba atampa hela, lakini baadaye mume wake akazama zaidi kwa mdogo wake, na ndio maana Costanza akafukuzwa. Kwa hiyo wote wawili walikuwa na makosa, kwa hiyo ilibidi waombane msamaha na wasameheane. Sasa amini usiamini, mapenzi yana nguvu sana. Baada ya ugomvi wa kifamilia kuisha, Okezie alirudi kwa Charlotte na kumwambia kwamba inawezekana wana mambo mengi sana ya kuyashughulikia, lakini kwa sasa yuko tayari kuanza maisha ya ndoa na Charlotte. Sasa na hapo ndo movie inaishia. Ni picha moja kali sana ambayo inaitwa The Reason We Can't. Link ya movie husika nimekuwekea kwenye description. Sasa kwenye comments utaniambia ikitokea upo kwenye penzi zito sana na mtu na baadaye unakuja kujua kwamba huyo ni ndugu yako, utamwacha au utaendelea naye kwa sababu makosa yameshafanyika? Sasa usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.